Awali ya yote, kwa heshima na taadhima, nilete salamu nyingi kutoka kwa mgeni wetu rasmi wa shughuli hii. Mgeni wetu rasmi kabisa wa shughuli hii ni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na niko hapa kwa niaba yake. Nichukue nafasi hii kwa kweli kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuridhia shughuli hii iendelee, na matunda yote haya tunayoyaona jioni ya leo ni kutokana na uongozi wake bora, uongozi makini kabisa wa Mheshimiwa Rais na maono yake makubwa katika kuendeleza uhifadhi, utamaduni, masuala ya utalii, sanaa na michezo. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Ninayo heshima kubwa kujumuika pamoja nanyi jioni ya leo kushuhudia kuhitimishwa kwa sherehe za maadhimisho ya miaka 60 ya uhusiano wa kidiplomasia kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Watu wa China, sambamba na maadhimisho ya mwaka wa utalii na utamaduni. Sherehe hizi zilizinduliwa tarehe 15 Mei nchini China na ni ushahidi tosha kabisa wa ushirikiano wa muda mrefu kati ya mataifa yetu mawili. Ushirikiano ambao umejengwa katika msingi wa urafiki na ushirikiano ulioasisiwa na viongozi wetu hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wa Tanzania na Abeid Karume wa Zanzibar pamoja na mwenyekiti Mao Zedong wa China. Mahusiano haya yameendelea kuwa thabiti hadi hii leo chini ya uongozi wa awamu ya sita ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Jamhuri ya Watu wa China Mheshimiwa Xi Jinping. Ni furaha kubwa katika hafla hii leo kuona kwamba tunatimiza moja ya malengo yetu ya kubadilishana matukio kati ya Tanzania na China, na wote tumeona ushahidi ulioko hapa. Kwa kweli makofi mengi sana kwa viongozi wetu hawa.